Hello, basi nikukaribisha sambamba zaidi mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Yes, katika kigongo chetu safi kabisa bomba ambacho kinaitwa My Father is a Hero. Hatimaye ni episode ya 9, lakini kabla sijasonga mbele, pembezoni mwangu leo niko na mkara anaitwa Mabesa. Mabesa, kijana moja mtulivu sana, sikwaga na mambo mengi. Basi yuko sambamba nasi ndani ya The Next Level Burudani akijaribu kuangalia mambo jinsi yanavyojaribu kuonekana vyema zaidi. Niko sambamba mzee mkubwa Mabesa, twende sambamba mzee mkubwa katika kuwaonesha Watanzania kigongo bomba kabisa ambacho kinaitwa My Father is a Hero. Ni sehemu ya 9 tunasema. Sasa nikiwa sambamba kabisa ndani ya meza matangazo, mzigoni ni DJ Shizo the Principal from Tamil Nadu Ima the Boy, nikiwa naambatana sambamba kabisa na Mike DJ wa The Next Level Burudani. Nini kinajiri leo Barnos? Lakini nikusii mengi mno ambayo yamejificha pia, mimi yote niko tayari kuyafanya yawe wazi. Yuko ngedere moja ya mshapu, ni wa hatari mno, anawashikisha adabu wa Japani kivipi? Ni aje ashike bunduki ashambulie? Ana mikono kama binadamu? Ani maswali ambayo nitakayo kujiuliza, lakini sio kujiuliza tu, basi twende ukajionee mwenyewe. Episode ya 9 hii hapa na ikabidhi kwako mzee mkubwa. Wow. Hello, mambo ni hivi.
这个大河湾呢，为什么要杀人？而且还是用
Ni katika sasa sehemu ambayo tulipoweza kuishia katika episode yetu moja ya 8.
日本杂
Ni wakati ambao sasa mzee ambaye wanamuita Mr. Mengyu alikuwa amejaribu kumleta kijana hapa ndani, kijana ambaye ni star wa nyota wa picha yetu ambaye wanamuita Simisao.
恐怕
Mzee alijaribu kumpanga bwana mdogo kwa sababu shauku na hasira alizokuwa nazo kijana ambaye wanamuita Simisao ni kwenda kufanya revenge, kisasi juu ya yale yote yaliyokwisha kutokea.
个
Imepelekea mpaka sasa iliwa na baadhi ya watu ambao alitakiwa kwenda kushirikiana nao katika kufanya revenge, lakini kwa sasa mambo ni bagala shagala.
战争
Basi mzee Mengyu anajaribu kumweleza kijana kwamba cha msingi vita huwa haipelekwi kwa kasi kama jinsi unavyofikiria.
很，你们是没防备，
Nina hasira kuliko jinsi unavyoweza kufikiria. Mzee akashusha pumzi.
打实的来。
Siwezi kuendelea kuwaona maadui zangu katika uso wa dunia hii dhidi ya yote walioweza kuyafanya. Hatujui ni lengo gani ambalo sasa kijana kwenda kunyanyuka nalo katika upande ule, lakini ushauri wa mzee anaambiwa atulie, atengenezewe jopo lenye kumsaidia dhidi ya kazi ambayo atakayoweza kufanya revenge.
寨、左赵庄都在天时
Haya, leo moja kwa moja tukirudishwa hapa ndani, kampuni amini jeshi la Wajapani lilikuwa sasa darasani.
有两
简单，
Aliyekuwa anaongoza kikundi hichi alikuwa si mwingine ni mzee mkubwa ambaye wanamuita Changamo.
及时的飞
Leo tayari taratibu na process zilizopangwa kwamba leo atakwenda kuangamiza
计划的秘密，但是
kijiji kingine tena.
不周围贩毒起，刀起
Kwa hiyo mzee mkubwa ambaye wanamuita Changamo alijaribu kutoa maagizo kwa kamanda ambaye wa chini yake, akihakikisha kwamba tu vijana waweze kuandaliwa na kila tukio sawa, maana shambulizi hili litakiwa liweze kuwa surprise attack, lifanyike maeneo ambayo watu hawakutarajia.
大发野蛮发这些，然
Na maanisha kwamba watu wavamie usiku, kukucha asubuhi watu wameshapoteana.
后处在交界处，你要先把这里清理干净，然后绿小队驻守
Anazidi kuainisha na kujaribu kumpa msisitizo zaidi kwamba hakuna kitakachoweza kushindikana na kinachotakiwa basi kuwa makini juu ya shughuli ambayo sasa inawakabili.
的所有同
Naam, tunazidi kusonga mbele, sehemu ya 9 katika nyundo yako bomba kabisa. Mzigoni ni DJ Shizo kama kawaida, The Next Level Burudani. Wewe amini yule kijana ambaye hakika alishiriki katika sakata la kuweza kuangamiza familia ya kijana ambaye wanamuita Samisao, walikuwa wakitumia ile dawa hatari. Yes, ile gesi ambayo ilikuwa ni chafu ya hatari, carbon dioxide, ili mwasiri mpaka sasa amekosa matibabu, amekufa. Na mazishi ya pekee kwa kamanda huyu, ili basi sije ikawa shida sana, waliamua kumstiri kwa kumpiga moto kiasi kwamba sio kawaida. Kamanda wa Kijapani leo au mwanajeshi wa Kijapani leo anapigwa moto, wakati kiapo kikifanyika mbele ya mazishi hayo.
敌国的士兵在你们为身家是来自伊豆的三府一的，
Anasema kijana wetu leo tunapata nafasi ya kumstiri katika maeneo ambayo hakika ya kutarajiwa.
你们的人
Tumempoteza kwa shughuli ambayo tulikuwa tukifanya, lakini hatuwezi kulaumu.
Lakini vijana wote muweze kufahamu, usiku wa leo tunakwenda kuvamia, tunakwenda kuteketeza kijiji ambacho kinaonekana kina watu wengi wameandaliwa kwa ajili ya kuja kutupinga katika shughuli zetu. Hello, wewe mzee mkubwa. Sasa ndinga za Kijapanisi hizo zinasepa, zinayanyemelea mazingira mzee mkubwa. Wewe amini, hawakujalisha kufika usiku. Sasa ni kimbembe, ni msara juu ya msara juu. Tazama, ni varangati bini varangati, yani peksheni juu ya peksheni. Ha! Mjapani amechanganyikiwa. Tazama jinsi ambacho anachokitenda. Hello. Ni shida. Da, usijali kidogo sauti inakuwa inakata, lakini hamna shida kwa sababu pembezoni hapa ndani ya mzigo niko DJ Shizo, hakuna kinachoharibika. Mambo yote ni hivi. Yes, watu walizidi kuteseka, hakika kulikuwa hakuna jinsi. Maskini wa Mungu Mjapani yeye alichoamua kufanya ndo hicho. Watu wanajaribu kukimbia huku na kule, lakini sio rahisi kuweza kumkimbia Mjapani. Yuko ameamua kufanya shambulizi, maskini wa Mungu, vilema, vikongwe, watoto wadogo. Hiki ndicho kinachowakuta maskini wa Mungu. Sasa kijana alikuwa amekimbia hatimaye kufika hadi katika mazingira haya, na tayari anakaribia tu hapa, anasikia milipuko ya hatari inazidi kutokea. Yaani ni kijiji hadi kijiji, ni varangati la hatari. Yaani wameamua sasa kusafisha ardhi ya Mchina na Mchina asiendelee kuwepo. Sasa ni kupigwa risasi mwanzo mwisho. I say, wewe amini. Haya ndiyo moja ya mambo yanayoweza kutokea katika miaka ya nyuma sana. Nikikukumbusha katika vita ya pili ya dunia mnamo mwaka 1949, mzee mkubwa. Yaani ni kisanga kisangani. Hello, usiombe vita itokee nyumbani kwako hapo ulipo. Bora endelea kuombea, uangalie uone tu kwenye TV hapo ulipo ama kwenye ganja yako hapo mbele ya simu yako, maana usiombe. Tazama. Hello, I say. Watu wanateseka, mzee mkubwa anachomeka sio polepole. Sasa kijana maskini Mungu, kwa sababu taarifa alikuwepo nazo alizipata, muda umekwenda sana. Sasa anajaribu kusogea sogea maskini Mungu katika eneo la tukio, lakini hali halisi anayoikuta ndo hiyo. Kumbuka sehemu yenyewe anapokuja kijiji kimeshakwisha kuvamiwa, na ndipo hapo alipomwacha mke wake na kichanga chake, yani mtoto wake. So hivyo tu, hata mamake mzazi yuko na pipe moja hapa. Sasa anajaribu kuiandaa, lakini mbali na hapo yuko na dawa fulani ambayo anatembea nayo sana kwenye kibuyu. Dawa ile kumbuka, ni kinga bora sana, inamsaidia kutokana na ile dawa kali ambayo ilipuliziwa na akavuta hewa ile. Sasa kidogo muda mwingine hali hii inamtokea, vile vipele na vidonda vinamtokea, hutokea mwasho mkubwa sana, hasa anapokuwa amepata joto kali. Sasa huwa anajituliza kuamini kupitia hiyo dawa, dawa ambayo imechanganywa na pombe kali sana. Kwa kuwa kijiji kilikuwa ni mbali sana, alikuwa anajaribu kusogea sogea. Mkononi mwake akawa ameishika ile paru hatari ile fupi, panga moja kijeba fulani hivi mzee. Hello, nazidi kuzikatiza hizi nyanja za msitu taratibu kabisa. Alipofika hapa mzee, anazidi kusikia matarumbeta risasi yakizidi kumurika. Akajua kumekucha. Lakini hata hivyo, mbali ni hivyo, alihisi hapa kuna mtu alikuwepo. Sasa ikabidi aongeze umakini zaidi. Nani yuko hapa? Hello, nani yuko hapa? Akachesi, fika pale. Hello, ni katoto maskini kamekimbia vita, kamekuja kujificha huku. Kasimika paru yake pale.
没有杀，
Nini, mbona uko hapa?
不知道
Anasema mimi wazazi wangu wote wamekufa, sasa nimekuja kujificha huku, naomba usiniue.
说的话，我们村子的人都杀。
狗日的，这是他妈日本人！
Puzi gani huu tena? Na maana mashetani wameshafika huku. Dogo, angalia,
我家这，
naomba unisaidie kaka.
Hapa penyewe sijala eti nina njaa. Dogo maskini anadondosha chozi la huruma. Anakwambia amekimbia vita, amejificha huko ana muda kama vile wa masaa kadhaa hivi, lakini anahisi njaa ya kufa mtu. Sasa jamaa wangu alikuwa ametembea na vikonzi fulani hivi, ya namna gani kama skonzi hivi ama bumunda fulani hivi, kamkabidhi bwana mdogo maskini. Anasema kaka, si utanisaidia eh?
你养的疙瘩，
Kula kwanza. Asante. Sasa akataka kujua jina lake.
狗娃狗蛋儿，
Sionekane kijana shujaa sana. Umewezaje kukimbia?
都是我对
Anasema dogo, ni story ndefu. Da, sasa
拿着钱，
ikabidi ampe pesa. Anamwambia sasa hii itakusaidia kukutoa hapa na kwenda sehemu zingine. Mimi na safari ndefu siwezi kuambatana na wewe. Dogo akaachwa. Lakini dogo akaona hapana. Akapiga hesabu zake. Dogo sio mzembe kaa sembe mzee. Haki yake na chaji huwezi amini. Sasa hatimaye watu hao waliweza kujitafutia makazi kwa mara nyingine tena.
过去。
Na ndo hapa tunakwenda kumshuhudia sasa mke wake na mwamba ambaye wanamuita kijana anaitwa Simiao, Simisao.
哎呦，可怎么？
Yuko na mamake. Anasema tumefanikiwa kukimbia, tumekuja hapa na imani hapa itakuwa ni furaha zaidi na amani. Kumbe hawajajua mzee hajasanuka. Mjapani sio kwamba aliona imetosha. Kumbe bado process ni ya kuja kuvamia hata hapa ambako amekimbia Wachina wadogo. Mzee sasa wanaletwa mzee, mashine zinakohoa hapo, so pole pole. Watu wakasikia mzee mkubwa la mgambo limelia kila, basi jua kuna jambo, na kama kuna jambo basi ni hatari bra. Watu wanakuja. Kijana anakuja anasema sisi tumevamiwa mama. Kuna shida kubwa. Sasa inabidi tuweze kumuondoa shemeji hapa, tuweze kuondoka na mama eneo haya. Anaambia tumevamiwa mama. Tuondokeni hapa. Maskini. Hello. Mama hajakaa sawa, kadondoshewa moja hatari. Kamata studio, kamwagia. Mama sio msema hata kukimbia maskini kaoshewa ya mgongo hiyo. Chali. Sasa hao wanatoka nje. Mama haja ase. Kaka yake na mama mtesi sawa. Alipigwa risasi za kutosha. Maskini wa Mungu, binti mke wa jamaa hajakaa sana mama yake, wote wanakufa, katoto kako hapo pembeni. Hello, huwezi amini mambo ya kinyama haya. Da. Mama yoyo amepigwa shaba mzee. Sasa nyang'au alivyokuwa na hasira akasogelea takale katoto. Bibi anasema usinulie mjukuu wangu wewe. Nilichokifanya, choma na singo mtoto. Hello. Aise, watu hawana huruma. Jamaa anafurahi tu kutokana na matukio yeye aliweza kuyafanya, anaona kwake ni furaha. Sasa Simisao maskini wa Mungu ndo muda anafika. Nenda kwenye kile chumba ambacho alichomwacha mke wake pamoja na kaka bila kumsoma mama yake mzazi.
姐，
Anaita sasa mke, namuita kaka pia. Aamini pale kitandani pako wazi.
娘，
Alianza kuita mama,
娘，
mama, katika harakati za kuanza kuangaza ngaza huku na kule. Yes, ni usiku sasa amefika. Kumbuka alikuwa mbali sana na hapa. Simisao
娘，
hajakaa sawa. Alijikuta maskini wa Mungu anakutana sasa na mke wake. Ameshika mtoto, anatetemeka, anamwambia chukua mtoto huyu. Mtoto ameshachomwa singi na maana tayari amekufa. Hapo ndo utajua Mjapani hana huruma. Hata kitoto chenye yani akijamaliza hata siku kadhaa kimezaliwa, jamaa wananyonga mzee, hawakiachi.
日本人，
Anasema naomba kamstiri mtoto huyu.
你快
Basi alikuwa ni mama yake na kijana Simisao. Alimwachia maagizo, anamwambia kwa sasa sisi hatuwezi kuwepo duniani, tunatangulia mbele za haki na kuungana na wenzetu ambao walitutangulia. Sasa jukumu ni la kwako, hakikisha unakuwa makini katika ambushi la kulipiza kisasi. Kumbuka sasa umebaki peke yako.
Kwa hiyo nisingependa na wewe kutoka katika uso wa dunia. Wewe unabaki kama shupavu, unabaki kama jicho la watu wote wenye kuonewa. Utasimama kwa ajili ya haki ya wote kuwatetea. Sasa anaachiwa jukumu na mama yake, na mama yake safari inawadia. Israeli mchomwa za watu tayari akawa amepita na moyo wake, maskini wa Mungu. Baada ya muda kupita, ilibidi arudi ndani kijana Misao akiwa na mwili wa mama yake, halikadhalika mwili wa mtoto wake kipenzi, katoto kachanga ambako hakika alikuwa anatarajia kakapokea vijuzi tu, kakapokea tu, lakini ndio hivyo mambo yameharibika tena. Haya, amejaribu kusafisha safisha ule mwili wa mama yake mzazi, alikadhalika mwili wa mtoto wake. Jamaa amelala pale sasa akiwa na uchungu mzee wa hatari, jaribu kumpapasa mwanae kipenzi, chozi la huzuni linajaribu kumdondoka. Na ndio maana unaambiwa hivi, ukimkuta mtu mzima anadondosha chozi, hususan kwa upande wa mwanaume, basi jua hapo kweli mwanaume huyo amefikwa, jua hapo amekamatwa kundumbura kumoyo. Hello, wewe amini. Sasa kale ka bwana mdogo kalimfuatilia hadi katika ile eneo. Mwamba alijaribu kufanya mazishi kama jinsi ulivyotazama, kamstili mama yake, basi kamstili mpaka kichanga wake bila shaka yoyote. Anatoa heshima za mwisho mwisho ili safari yake ianze. Sijui itakuwaje, kichwa yake inamkia wapi, anataka kutoka. Dogo huyu hapa anampisha tu, hataki kuongea na chochote.
跟着我干啥？
Anasema usinifuate mtoto.
啊，没得去，
Mimi nitaenda wapi? Wewe mimi naomba tuwe pamoja, nitakusaidia eti.
你去哪儿？
Utanisaidia kitu gani? Wewe rudi nyumbani. Sasa anko, mimi sina nyumbani eti. Jamaa roho ya huruma ikaanza kumwingia. Kasepa. Dogo kazuiliwa simfuate mnyamwezi, kachachanganyikiwa kapagawa yani. Dogo analia kwa huzuni pale. Hana pa kwenda, familia yake yote ndio hii ishachomeka na moto. Akaona hapana, akamuungia huko huko. Sasa manyambisi wa kazi ndio wanarudi camp muda huo, wakiwa wameshamaliza shughuli yao kama kawaida. Mwamba alichokifanya hakukubali. Muda ule ule aliamua kunyemelea camp. Kumbuka na camp yenyewe ndo pale ambako Mchina alipokuwa akiishi mara ya kwanza. Yaani maanisha ndo ardhi aliyokuwa akiishi kijana huyu ambaye anaitwa Simisao na kundi lake lilokufa kwa mara ya kwanza. Sasa ashangaa dogo huyu hapa.
爬！
Umefuata kitu gani hapa?
真是个累赘！
Mbona unifuata na kukataza hutaki kuelewa? Dogo mbisha, hamna mchezo. Anazama vitani na yeye. Sasa Simisao katoa kitu kala kala kala. Anamkazia dogo yuko pembeni, afu dogo anabonge ubao. Ndio maana nakumbuka dogo na yeye ala eti. Kama Arnold vile. Kamkabidhi naye. Dogo akachekelea we.
几天没进食了，
3天。
Sasa anakula kwa kasi kajikuti na mnige hiyo kitu skonzi.
怎么没进去找吃的？
Sasa umekuja mwenyewe vitani. Sitaki kuniletea utoto utoto hapa sasa, we ni mtu mzima. Dogo anapaliwa, jamaa kampiga piga mgongoni.
过来那边，
Unaona pale?
吃了喝了，赶紧走。
Hawa puzi wote manyang'anyo na dakiwa leo wafe wote.
这干啥？
Sasa mimi mbona sina bastola?
瞅见没？
Anasema angalia pale.
仙人铺，我的家，
Hapo ndipo natakiwa kufika.
全死。
Na uchungu na hao watu. Nina hasira na hao watu.
那就
Sasa jamaa anaongea kama anaongea na mtu mzima. Dogo anauliza sasa tutafanya nini?
那些是鬼，
Wale nataka niwazike
日本鬼，
shimo moja.
都是他们。
Ila kabla ya kuwazika nikiwaua lazima niwaweke
不怕，
kwenye msalaba wakae siku 7 miili yao iozee pale pale.
真的说不
Sasa mbona njiwa wangu hataki kula?
别老提你们村，
Nimeshakwambia acha utoto.
我是来找死的。
Kwa nini unatembea na kanjiwa tena kwa kazi gani hapa?
我帮你。
Nasema ni rafiki yangu ananisaidia kwenye kazi eti.
甭跟着我，
Haya twende.
哎，
Sasa jamaa anampeleka dogo kinyambisi nyambisi hivyo hivyo. Kwa sababu dogo kama ni kuingia mateka kazini. Mipango ilibidi pango watu wavamie usiku. Jopo la mtu mmoja na nusu.
我当然有法。
Yaani
啥法
ni huyu chali mdogo sana pamoja na mzee mkubwa na Simisao.
子？
Mpango mzima inabidi waingie pale usiku kumuonesha Mjapani yeye anaweza kiasi gani.
我用盖村，一是高墙，二是地洞子。
那地洞子在哪儿呀？
那不能告诉你。
Sasa wakati anapiga story hapa akijaribu kufanya mawindo yao taratibu kusudi muda uzidi kwenda,
又
村的知道。
usiku aingie kazini.
我不是外人，我是自己人。
行了，狗啊，
Sasa Chali anasema mimi mwenyewe siku zote
村儿，你赶紧走。
nilipokuwa bado mdogo nilikuwa nawaza sana siku moja niingie vitani. Hatimaye nimefanikiwa eti.
不走。
我不跟你说了吗？我进了，
Sasa mambo anamwambia ina maana kwamba utafanya kitu gani vitani?
出来。
Hujui kucheza chochote kile, utafanya kitu gani? Dogo anasema mimi nitakusaidia. Ambaye ufunga mdomo wako. Sasa jamaa anakuwa anamkaripia dogo. Dogo anajisikia vibaya na baki analia. Kumbuka kichwa ya jamaa iko moto kwa sasa hivi, si misao. Juu ya yale yote aliweza kumsibu. Akili yake haisomi, hai make sense wanasema. Asi ikabidi sasa akanyamazisha Kachali.
行了，
Ambaye nyamaza bana. Acha kulia.
我带你。
Samehe kama nimekukosea.
哎，
Njoo ulale hapa. Hatimaye muda ulizidi kusonga mbele na muda ulizidi kutaraiza. Hatimaye sasa ni usiku. Wazee wakubwa, mtu na mdogo. Yes, jitu zima, jitu dogo. Yes, hawa ni vicheche mzee. Yule mtoto ni mdogo lakini akili yake sio polepole. Yale sio kidogo. Shuhudia mambo yake.
小点声，
地洞子在哪儿了？我咋没看见呢？
Ni usiku sasa wanaataki katika ngome ya Mjapani.
你怎么
没事。
Sasa dogo anasema, nipe kitengo nitaenda wapi?
狗啊，
Ambao utakwenda kule.
破
Utakwenda kujificha huko, nitakupeleka sehemu, utatulia.
大个儿？
啊，
Anamwelekeza sasa.
一块儿去。
Nielekeze vizuri sasa.
不是，闹肚手就去找你，
Oh Mungu wangu. Elekezo mbona uelewi wewe? Na kuelekeza hivi.
我等你。
Na kusikiliza.
我拉屎
Utaingia pale ndani.
去。
那，
Pale ndani kuna mshimo, hapo ndo utakuwa umetulia.
你快点啊！
Unasema sasa mnaenda kunizika kwenye shimo mimi bado mzima eti.
快点！
Maana kenua tu kwa sababu dogo kama vile hamuelewi anachokizungumza. Alichukia sana. Maana ndio shughuli ya kuambatana na watoto wadogo hao. Sasa dogo akawa amepointiwa kwenda kujificha sehemu. Kumbuka inatumika ile njia asili ambao kama unaweza kufahamu alikuwa anaifahamu njia pekee yake ni kijana ambaye anaitwa Simisao. Kwa maana ngome wanaokwenda kuivamia kwa sasa ni ngome ambayo yeye anaitambua vizuri sana, kwa maana ni eneo ambalo anaishi yeye pamoja na familia yake na wanakijiji wenzake baadhi, kabla Mjapani hajaja kushambulia. Ndio njia ile ile ambayo anaitumia sasa kuingia katika hii ngome. Wakati huo mambo yanafanyika, kijana akijaribu kutumia nafasi yake kuja katika ngome. Kipindi hicho kamanda wa Kijapani ambaye sasa wanamuita Changmo, yeye alikuwa anajaribu kureplay matukio, anajaribu kuangalia ile mkanda video walioshuti wakati wakijaribu kuiangamiza familia ya kijana Simisao pamoja na wanakijiji wenzake. Sasa jamaa Kationdo anakuja hivi, katokezea pale pale. Sasa ikabidi yule bwana mdogo amwache pale ndani ile handaki asitoke. Yeye anaingia mzigoni moja kwa moja kuwasababishia baraburu. Haya, taratibu. Hello. Anakuja kwa inaitwa kwa kutembea, anakuja kwa kutembea ile mnyato style. Sasa alipofika hapa ikabidi kwanza apige jicho ama chabo kuangalia pale ndani kuna nini. Alipoangalia maskini Mungu anaona jamaa anaangalia ile tape recorder, yani ile video ambayo iliweza kuangamiza ndugu zake wakiwemo baadhi ya wajomba wake. Sasa hasira zinamjaa. Anaona hawa mbwa leo lazima watamwambia habari ya asubuhi. Lazima washikishe adabu. Alianza kuangamiza moja baada mwingine. Kwanza akaingia katika hicho chumba.
尊敬的几个将
Kipindi hicho jamaa wanatafuta mawasiliano na ndugu zao.
现
Ni chumba mahususi zaidi kwa ajili ya mawasiliano.
并取回。
Ndio yuko kwa kamanda ambaye yuko hapa katika hii kempu, wanamuita Chamongo.
Sasa jamangu anang'ang'ania kuingia hapo. Haelewi kinachoendelea, kumbe ni sinema tu iko pale, watu wamemilika ukutani pale. Si jamaa anajiuliza ni video ni skrini, beba kumbe ibebeki. Kuangalia ni mtambo wa kiteknolojia. Kaona ni ujinga huu. Mata kinachotakiwa pale na kuondoka nacho sasa. Wakati wote tayari hao jamaa wanapokea ujumbe kutoka makao makuu. Nini ambacho wanapaswa kufanya? Na ripoti inakuja vizuri kabisa kwamba shughuli imewezekana kuangamiza kile ambacho chokona wewe wenyewe umekusudia katika kijiji kingine. Wakati akizidi kupeana taarifa nzuri wa Japani, kipindi hicho bwana mdogo yameona ni ujinga kukaa kwenye hiyo shimo muda mrefu. Sasa anaamua kutoka na yeye kuingia vitani bila kujua anaweza karibu hesabu za mzee mkubwa bwana Simisao. Ni sehemu ya 9, kumbuka tunazidi kusonga mbele. Jamaa sasa ameiba ile tape recorder na sasa anaondoka nayo. Kipindi hicho hao jamaa ndo wanaingia. Hawa ndo anawatafuta kwa muda mrefu. Kwanza akambonya moja hivi. Anaua kimya kimya, jakasa dogo huyu hapa.
你咋又来了？
Nini tena mbona umekuja huku?
出来，
Anasema sasa mimi nimekaa tu huko ndani mwenyewe.
我不想走。
Eti kwa nini mimi siwezi kupigana eti?
快走！
Hebu tulia hapo.
我，
快走！
Funga domo lako.
走！
Sogea huko. Rudi huko. Ala. Jamaa kashika panga yake hiyo kijeba. Sasa anataka kuwamaliza kimya kimya mzee. Anapiga sehemu nyeti. Anaingia hapo ndani mzee. Akaangalia kila kitu kipo pale. Sasa anakuta yale mavazi yale ambayo alikufanya mauaji kwa ndugu zake wote mbele ya macho yake. Huwezi amini. Anazikumbuka sana hizi vazi mzee. Zikamata kwa uchungu na hasira. Anakumbuka sasa jinsi ilivyokuwa. Na makemiko yote ya kuchanganywa kwa hapo. Jamaa kavuruga vuruga pale ndani. Dogo akaja huko huko. Wewe umefuata nini? Sinasikia kama mtu amekupiga nimekuja kukusaidia. Dogo naye kaanza kupigiza vitu. Hajapiga mtungi wa kesi yule. Ateni kaja kujirudia chafu ile. Sasa ni muda wa kutoka. Je, watatoka? Wa Japani wako macho sio mchezo.
来了，
我想帮你，
Anasema wewe mbona mharibifu hivyo? Anasema mimi sina kusaidia kaka.
我还咋死啊？
我舍不得你死。
Anasema mimi mwenyewe ni komando, sema tu unanizalau. Sasa kipindi hicho kuna nyemela moja anajipitisha pitisha pongo moja na kuja bila harakati hapa. Jamaa akamvizia amfanyie kitu hamna, ndio yule kamanda. Jamaa kaja akacheza machale kuona kijana wake mmoja yuko pale chini amesangaruka. Oho, hello. Jamaa akajua kuna shida. Sasa anakwenda kupiga ramgambo ili kusudi sasa kujulikane kwamba kuna uvamizi umeingia hapa.
我不走，
Sasa tunafanyaje? Wewe mtoto, hebu nyamaza basi, mbona kwa na kero? Anasema sasa tunafanyaje si? Si tukapigane? Hebu funga mdomo wako. Jamaa ndo hao wanakuja moja kwa moja kuangalia ndugu yao. Inaonekana wamevamiwa hapa. I say. Ni muda sio mrefu huyu mtu anaonekana amekata moto.
身上没有伤口，显然
Anasema sio muda mrefu huyu mtu kafanywa mauaji.
根本就不可能致命。
Sasa akisheni mnazunguka.
怎么样？
山田设备
Mheshimiwa, kuna mtu anakimbia huko.
山头为什么会这样？
Bahati mbaya kabisa zinakuja na taarifa kuhusiana na chumba chao walichokuwa wanakitumia kuchanganyia makemiko. Pamevurugika pote. Sasa ikabidi waweze kumtoa kijana wao pale. Kipindi hicho sasa jamaa anawapimia tu. Kabidi kumuingiza dogo kwenye hiyo tundu, ndio njia ambayo anataka kuitumia kuondoka muda huo.
能疯了呢？与世隔绝的日子，没有花姑娘。
Jamaa anakuwa hajajua chochote kilichokuwa kinaendelea, alijua adui yao labda tayari kashakwisha kuondoka, walivyokuwa na akili mbovu ambao hazifanyi kazi. Hajajua mwamba yuko pale pale pale. Na wenyewe wanaingia kwenye hicho chumba mzee. Hapana mwenye kujua kitakachoendelea, lakini kusi kwamba episode ya 9 ndio mwisho wake. Nikukaribisha sambamba zaidi katika sehemu ya 10. Tuone tukajua ni kipi ambacho kinazidi kusonga mbele zaidi katika moto mzito wa hii nyundo safi kabisa ambayo inaitwa My Father is Hero. Ni bonge ya msumari kwa mara nyingine tena 2018 ikiwa inakwenda kukabidhiwa moja kwa moja kwa mzee mkubwa anamuita Hamisi King au King Media, sambamba kabisa na sauti ya DJ Shizo, tukiwa tunashirikiana sambamba kabisa na kampuni ya The Next Level Burudani. Bila shaka niseme bye bye, karibu katika episode ya 10 hii hapa karibu yako.